Sawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo tutaingia katika kitabu cha Galatia, tutasoma mwanzo mpaka mwisho, na tutajaribu kuelewa barua hili kama Paulo anataka kueleza nini, anasema nini. Lakini kwanza nafikiri kila mmoja wenu tayari ameshalisoma mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nitauliza baadhi ya maswali tuweke msingi kabla ya kuanza kusoma. Sawa? Nani aliandika hichi barua? Paulo, Mtume Paulo. Sawa? Hii tunajuaje? Mstari wa kwanza. Sawa? Mstari wa kwanza anajitambulisha Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala aliyetumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Sawa? Paulo aliandika peke yake au wengine pia waliandika?
Aliandika peke yake.
Paulo mtume, si mtume kwa wanadamu wala aliyetumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu na ndugu wote walio pamoja nami. Baadaye tutaona Paulo aliandika kwa mikono yake, lakini pia alikuwa na ndugu zake. Sawa? Kwa hii si wazo tu ya mtu mmoja. Pamoja na ndugu zake wanaandika. Halafu wanaandika kwa nani? Endelea pale mstari wa pili.
Na ndugu wote walio pamoja nami.
Kwa makanisa ya Galatia. Sawa? Makanisa ya Galatia ni wapi? Unajua? Sawa, kwa sababu ukisoma kitabu cha mitume pale Galatia haikutajwa. Lakini inaandikwa kwa makanisa ya Galatia. Galatia ilikuwa kama mkoa fulani. Tunaandika kwa makanisa ya wapi? Kigoma. Sawa? Ni mkoa fulani. Pale kuna makanisa mbalimbali. Unaposoma mitume pale, mitume nafikiri 13 au 14, unapata hadithi ya makanisa ya Galatia ni Iconium, Derbe na Lystra. Sawa? Hiyo mji tatu imetajwa. Na pale unapata kwenye, unaweza kuandika Matendo nafikiri 13 au 14, unapata hadithi ya Paulo mara ya kwanza kufika Galatia. Sawa? Alipanda haya makanisa na sasa anaandika barua kwa ajili yao. Kwa hiyo yuko mbali na hawa watu, anaandika barua kwa ajili ya hawa watu. Sawa? Kwa sasa tuendelee. Fungua Galatia 1, tumesoma mstari wa kwanza na ya pili. Na hii ni pointi muhimu katika Wagalatia ya kwanza. Alisema mimi si mtume wa wanadamu wala aliyetumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba. Sawa? Hii baadaye tutaona kuna umuhimu hapa kwamba alitaja jambo hili. Lakini tuendelee mstari wa 3. Anasema Paulo, neema iwe nanyi na amani ilitokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyejitoa kwa ajili ya dhambi zetu ili apate kutuokoa katika ulimwengu huu wa sasa ulio mbaya, sawa sawa na mapenzi yake yeye aliye Mungu na Baba yetu. Utukufu una yeye milele na milele. Amen. Na hapa hapa tayari anataja Injili, si ndio? Kwamba Yesu alijitoa kwa ajili ya nini? Dhambi zetu. Ili afanye nini?
Iliyotuokoa
Kutuokoa kutoka ulimwengu huu wa sasa ulio mbaya, kutuokoa kutoka dhambi, kutuokoa kutoka mambo yote mabaya ambayo yanatushika katika ulimwengu huu. Amen. Sawa. Sasa mstari wa 6 tutaanza kujua kwa nini Paulo ameandika. Hiyo mstari wa kwanza hadi 5 ni kama utangulizi. Anajitambulisha, anasema anaandika kwa nani
makanisa.
na anataja Injili pale. Mstari wa 6, nashangaa kwamba mnamwacha upesi hivyo Yeye aliyowaita kwa neema ya Kristo na kuifuata injili nyingine ambayo kwa kweli si injili kamwe, ila kwa dhahiri kuna watu wanaowachanganya na wanaotaka kuipotosha injili ya Kristo. Amen. Sasa kwa nini, kitu gani imemsababisha Paulo akae pale aanze kutunga kuandika barua hili? Kitu gani? Unaweza kujibu?
Shangaa watu wanaacha injili ambayo aliwapa.
Anaandika kwa sababu kwanza anashangaa, okay? Kwa hii sio jambo ambalo Paulo anaandika sasa kwa furaha sana na nini. Kwa hiyo ukisikia hata unaposoma unajaribu kusikia Paulo kwa namna gani anazungumza. Anazungumza kwa kushangaa. Sawa. Na anasema mmeacha injili. Sawa? Hii ni jambo ndogo, jambo kubwa sana?
Kubwa sana.
Jambo uzito. Kuna jambo ya uzito ya msingi mbaya sana imetokea kwa Wagalatia. Wameacha injili na wameenda kwa njia nyingine. Kwa nini waliacha injili na kwenda kwa injili nyingine? Ipo pale kwenye mstari wa 7. Anasema kuna watu wanaowachanganya na wanaotaka kuipotosha injili ya Kristo. Sawa? Kwa sasa Paulo anaandika jambo hili kwa makanisa lake, watoto wake wa kiroho, kwa sababu wengine sasa wameingia wanajaribu kupotosha injili na kuwaharibu hawa watu katika imani yao. Sawa? Tunajua hiyo injili nyingine ni nini? Bado hatujajua. Mpaka sasa Paulo hakusema. Tunajua tu ni injili nyingine na kuna watu fulani wanataka kuwaharibu. Amen. Mstari wa 8. Lakini hata ikiwa sisi au malaika atokaye mbinguni akihubiri injili nyingine tofauti na ile tuliyowahubiria sisi, basi mtu huyu alaaniwe milele. Kama vile tulivyokwisha kusema kabla, sasa nasema tena, ikiwa mtu yeyote atawahubiria injili kinyume na ile mliyoipokea, na alaaniwe milele. Sawa? Paulo anasema hata mimi nikibadilika, hata mimi nikirudi miaka za baadaye na kufundisha injili nyingine, usiniamini. Sawa? Kwa Paulo sasa anajaribu kusema nini? Anasema nisikilize mimi kwa sababu mimi ni mimi. Hapana, anasema nisikilize kwa ajili ya ufunuo niliowapa. Anasema hata mimi nikiacha ufunuo huu, bado ubaki na huo ufunuo wa injili. Kwa pointi yake mzima hapa Paulo ni sio kufuata binadamu na kushawishi na binadamu. Anaongea kuhusu kuna ukweli fulani ambao anaweka hata juu ya maneno yake. Sawa? Hata mimi au hata malaika akishuka. Kuna malaika wanaweza kushuka na kusema mambo ambayo sio kweli. Ukiona ndoto malaika fulani anakuja anasema kitu ambacho ni kinyume na injili hii, uanze kulikemea. Sawa? Ni shetani amejificha, amejionyesha kuwa malaika. Amen. Mstari wa 10. Je, sasa mimi ninatafuta kukubaliwa na wanadamu au kukubaliwa na Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa bado najaribu kuwapendeza wanadamu, nisingekuwa mtumishi wa Kristo. Sasa Paulo kwa nini anasema jambo hili? Unafikiri kwa nini anasema hivi? Kwanza anaonyesha moyo wake. Moyo wake sio kupendeza mtu. Sawa? Anaandika barua ambayo ni ngumu kidogo kuandika. Inawezekana Wagalatia watamchukia kwa ajili ya jambo hili. Anasema mimi sitaki kupendeza binadamu, nataka kumpendeza Mungu. Lakini pia inawezekana hawa watu ambao wanajaribu kupofesha injili wanawaambia, Paulo ametuma tu na wanadamu, ametuma tu na mtu fulani. Huyu mtu anataka tu, anasema tu mambo ya ujinga kupendeza mtu. Sawa? Paulo anakuja kinyume ya maneno yake. Na utaona baada ya hapo sasa Paulo anaanza kueleza namna gani alipokea ufunuo wa Injili.
Na pointi yake mzima ni kwamba hiyo injili sikupokea kwa mtu, nilipokea kwa Yesu. Kwa hiyo waandishi wengi wanafikiri kwamba hawa watu ambao walikuja kuharibu Wagalatia walikuwa wanasema Paulo analeta tu ujumbe fulani wa binadamu, ametuma na mtu, hiyo injili yake haitoki kwa Mungu. Kwa sasa anataka kuwajibu hawa watu, kuweka mamlaka. Anasema mamlaka yangu sio mimi, sio mamlaka yangu binafsi, hii ni mamlaka ya Mungu. Ni ukweli wa Mungu ambao yametoka kwake hiyo injili. Sawa? Kwa tuendelee sasa kusoma kuanzia mstari wa 11. Ndugu zangu, nataka mjue kwamba injili niliyowahubiria haikutokana na wanadamu. Kwa maana mimi sikuipokea hiyo injili kutoka kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mtu, bali niliipata kwa ufunuo kutoka kwa Yesu Kristo. Sawa? Wanasema mamlaka ya injili hii haitoki kwangu, imetoka kwa Yesu na sio wazo la mtu fulani. Anaendelea kueleza jambo hili mstari wa 13. Ninyi mmekwisha kusikia juu ya maisha yangu ya zamani nilipokuwa katika dini ya Kiyahudi, jinsi nilivyolitesa kanisa la Mungu kwa nguvu na kujaribu kuliangamiza. Nami niliendelea sana katika dini ya Kiyahudi kuliko Wayahudi wengi wa rika yangu, maana nilijitahidi sana katika desturi za baba zangu. Amen. Anaweka msingi, anawakumbusha hawa watu kuhusu historia yake. Alikuwa Myahudi mzuri sana ya kushinda wengine. Sawa? Kama angeendelea hivyo angekuwa mtawala, mfarisayo, mwalimu mkuu. Sawa? Angekuwa mtu mwenye nguvu sana katika dini ya Wayahudi. Na mpaka alikuwa anatesa kanisa, anajaribu kuharibu. Yeye mwenyewe alikuwa anajaribu kuharibu injili hiyo hiyo ambayo alifundisha. Umeona? Anaonyesha yeye katika mwili wake kama Myahudi alikuwa analitesa nini? Kanisa na injili. Sawa? Mstari wa 15. Lakini ilipompendeza Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu na kuniita kwa neema yake, alimdhihirisha mwanawe ndani yangu. Amen. Sasa hapa utaona mimi sasa nasoma katika utafsiri wa Neno, inasema alimdhihirisha mwanangu kwangu. Sawa? Ukienda kwenye SUV inasema alimdhihirisha mwanangu ndani yangu. Sawa? Kuna utafsiri mmoja anasema alimdhihirisha mwanangu, mwana wake Yesu kwangu. Mwingine anasema anamdhihirisha ndani yangu. Sawa? Kwa mimi nirudi katika kuangalia maneno ya asili ya Kiyunani. Utafsiri nzuri ni alimfunulia Yesu, alimdhihirisha mwanawe ndani yangu. Sawa? Hii utafsiri moja haijatafsiri vizuri sana. Utafsiri SUV ni nzuri zaidi katika mstari huu. Amen. Kwa hiyo hapa anasema Mungu alifanya nini? Alikuwa Myahudi anatesa kanisa, lakini Mungu akamdhihirisha Yesu mwanawe wapi? Ndani yangu. Okay? Hapa tunapata ufunguo kidogo kuelewa injili ya Paulo. Injili ya Paulo haihusu Yesu nje, inahusu Yesu ndani. Hata hapa alisema ufunuo ambao Paulo alipokea, udhihirisho ambao Mungu alifanya ni kudhihirisha mwana wake Yesu ndani yake. Na jambo hili likambadilisha kabisa. Amen. Hapa tunapata kuona kidogo injili ya Paulo ambao analinda ni nini. Kwa hiyo Mungu alimdhihirisha mwanawe ndani yangu ili nipate kumhubiri miongoni mwa watu wa mataifa. Mimi sikushauriana na mwanadamu yoyote. Sawa? Kwa hiyo ufunuo imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Mnakumbuka historia ya Paulo? Alikuwa anaenda Damascus, anakaa kwenye farasi, anaenda Damascus, anaenda kutesa kanisa, ghafla nuru kubwa anakuja, anakuwa kipofu, anaanguka, wote wanaanguka, anasikia sauti kama Paulo, Paulo, kwa nini unani sijui kwa Kiswahili anasema, why are you resisting me?
Unaniudhi.
Nihudhi.
Yeah.
Anakutana na Yesu na anapata ufunuo wa Yesu ndani yake. Halafu anaenda kuhubiri injili hiyo hiyo. Kabla ya kushauriana na mtu fulani, amechukua ufunuo yake mwenyewe ambao amepokea kutoka kwa Mungu, alienda.
Amen. Mstari wa 17, wala sikupenda kwenda Yerusalemu kuwaona hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nilikwenda mara moja Arabuni na kisha nikarudi Dameski. Kisha baada ya miaka 3 nilipanda kwenda Yerusalemu kuonana na Kefa, na nilikaa naye siku 15, lakini sikumwona mtume mwingine yeyote isipokuwa Yakobo ndugu yake Bwana. Nawahakikishia mbele za Mungu kuwa ninayowaandikia sio uongo. Baadaye nilikwenda sehemu za Syria na Kilikia, lakini mimi binafsi sikujulikana kwa makanisa ya huko Uyahudi yaliyo katika Kristo. Wao walisikia habari za kwamba mtu yule ambayo hapo kwanza alikuwa akitutesa sasa anahubiri imani ile ile aliyokuwa akijaribu kuiangamiza. Nao wakamtukuza Mungu kwa sababu yangu. Pointi yake nini hapa ni Paulo? Pointi yake ni nini? Leta jibu.
Ni kuwathibitishia wao wajue kwamba
Endelea, sema.
ni kuwathibitishia wale watu wajue kwamba yeye alipewa injili na Yesu. Pointi yake ni kuwafanya waamini kwamba
Ndio. Ni hivyo. Na anaonyesha kwamba alienda kuhubiri kwa miaka kabla ya kushauri na wengine. Amen. Alisema tu alikutana na Petro na Yakobo tu kwa siku 15, lakini kwenye muda ule hawajazungumza kuthibitisha Injili. Alafu kuna mateso yalitokea, alikimbia. Na tutaendelea kusoma Wagalatia 2 mstari wa kwanza. Kisha baada ya miaka 14 nilipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikamchukua na Tito ili awe pamoja na mimi. Nilikwenda kwa sababu nilikuwa na nimefunuliwa na Mungu ili nikawaeleza kwa faragha wale walioonekana kuwa viongozi ile Injili ninayoihubiri kwa watu wa mataifa. Nilifanya hivyo kwa kuhofia kwamba nisije nikawa nilikuwa nimekimbia au nilikimbia bure. Sawa? Pointi yake nini? Amepokea ufunuo wa Kristo kwa miaka 3 alihubiri, alafu alienda Yerusalemu kwa muda mfupi sana tu. Hakuwa na hata muda kuzungumza kuhusu hiyo Injili na kuthibitisha na kujadili na wengine. Alafu alifukuza pale kwa ajili ya mateso. Aliendelea kwa miaka mingapi? 14 kuhubiri. Katika muda huo 14, unajua alifikia wapi? Kwenye hiyo miaka 14 ya kuhubiri, unajua alifikia wapi pia? Kwa wa Galatia. Sawa? Pointi yake nimekuja kwa Galatia. Ukisoma Matendo 14. Okay, 14 hapa. Matendo 14, Paulo anafika Galatia, Ikonio, Listra, na Derbe. Sawa? Anahubiri kwa Wagalatia injili hiyo hiyo. Halafu Matendo 15, angalia Matendo 15 mstari wa kwanza pale. Ile kichwa cha Matendo 15 ni baraza la Yerusalemu. Sawa? Kwanza alihubiri kwa Wagalatia mstari wa Matendo 14. Baada ya hapo sasa akaenda Yerusalemu kwa sababu ya ufunuo kuthibitisha kwamba hiyo injili ambayo anafundisha kweli ni kweli au nimekimbia bure. Amen. Pointi yake kwa Wagalatia, kwa sababu hawa watu wengine wanasema Paulo anafundisha tu ujumbe wa binadamu. Yeye anasema hapana, mimi sikushauri na binadamu yoyote, nimewahubiria jambo hili kwanza kabla ya hata kuzungumza na Petro na hawa wengine kuthibitisha injili. Umeona? Tena hapa Biblia ina tafsiri Biblia. Ukifananisha Matendo 14 na 15. Sawa? Kwa hiyo Wagalatia 2 alisema walienda mpaka Yerusalemu kuonekana na wale viongozi.
Nilifanyia hivyo kwa kuhofia kwamba nisije nikawa nilikuwa ninakimbia au nilikimbia bure. Anaogopa nini? Kidogo alianza kuogopa, okay, sikushauriana na mtu yeyote, nahubiri tu injili hiyo kwa miaka 17. Je, labda nilifanya bure? Halafu anafanya nini? Mstari wa 3. Lakini hata Tito ambayo alikuwa Myunani hakulazimika kutahiriwa. Sasa Paulo kwa nini anazungumza kuhusu kutahiriwa? Tutaona baadaye. Mstari wa 4. Lakini kwa sababu ya ndugu wa uongo ambao walijiingiza kwa siri katikati yetu ili kupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, wapate kututia utumwani, Hatukukubaliana nao hata dakika moja, ili kwamba ukweli wa Injili ubaki nanyi. Sawa? Sasa Paulo pointi yake ni nini? Anaonyesha vikundi viwili. Anaonyesha yeye alipokea kwa Mungu Injili hiyo ya uhuru. Alipoenda Yerusalemu, hata Tito hakutakiwa kutahiriwa kwa ajili ya kuwa na ushirika na wale Wayahudi pale wa Kristo. Lakini kuna wengine hapa sasa, ndugu wa uongo anawaita, ambao walijiingiza kwa siri kwa ajili ya kufanya nini? Kupeleleza uhuru wetu. Hawa sasa ni Wayahudi wanajionyesha kuwa Wakristo, ndugu wa uongo, wamejiingiza pale, wanaangalia uhuru gani watu wanayo katika Kristo. Amen. Paulo sasa ni hawa hawa watu Yerusalemu ambao sasa wanawatesa Wagalatia. Sawa? Anaonyesha asili ya hawa watu. Hawa watu ni ndugu wa uongo. Hata pale Yerusalemu wao walikuja kujaribu kuharibu Injili. Lakini yeye na Petro na Yakobo na mitume wote, alisema mstari wa 5, hatukukubaliana nao hata dakika moja, ili kwamba ukweli wa Injili ubaki nanyi. Sawa? Anasema hapa tulilinda Injili. Mstari wa 6. Kwa habari ya wale waliokuwa wakubaliwe kuwa viongozi, kwangu mimi sikujali vyeo vyao, maana Mungu hana upendeleo. Wale watu hawakuniongezea chochote. Badala yake walitambua kwamba nilikuwa nimekabidhiwa kazi ya kuhubiri Injili kwa watu wa mataifa, kama vile Petro alivyokabidhiwa kuhubiri Injili kwa Wayahudi. Kwa maana Mungu aliyekuwa akitenda kazi katika huduma ya Petro kama mtume kwa Wayahudi, ndiye pia aliyekuwa anatenda kazi katika huduma yangu kama mtume kwa watu wa mataifa. Basi Yakobo, Kefa na Yohana walioonekana kama nguzo za kanisa walitupa mkono wa shirika mimi na Barnaba walipotambua ile neema niliyopewa. Wakakubali kwamba sisi twende kwa watu wa mataifa na wao waende kwa Wayahudi. Walichotuomba ni kwamba tuendelee kuwakumbuka maskini, jambo ambalo ndilo nililokuwa na shauku ya kufanya. Umeelewa? Kwa hawajakubali hata kwa dakika moja, na hawa ndugu za uongo Wayahudi ambao wanajaribu kupofesha Injili pale. Lakini Paulo alipoeleza Injili yake alisema Petro, Yakobo, Yohana, hawa nguzo za kanisa ambao waliandika, ambao walikuwa na Yesu, waliandika sehemu kubwa ya Agano Jipya. Hawa watu alisema hawajaniongezea chochote. Kwa anasema Injili yangu nilipokea kwa Mungu, sio kwa mtu. Nilipoenda kuthibitisha kwa binadamu, kwa wale wengine ambao walimjua Yesu kwa kimwili, hawakuwa chochote na chochote cha kuongezea. Walisema hii ni kamilifu, alafu wakampa mkono wa shirika, tupo pamoja. Wanaona neema ile ile ambayo wewe unayo kwa Wayahudi, mimi ninayo kwa mataifa. Tupo pamoja. Roho moja, injili moja, tupo pamoja. Sawa? Kwa alipokea ufunuo kwa Mungu, alihubiri kwa Wagalatia, hakutuma na mtu bali na Mungu. Halafu baadaye pia alipata kuthibitishwa kabisa kwamba hili neno ni sahihi. Lakini tumeona kuna watu wanajaribu kuiharibu, ndugu za uongo. Amen. Bado hatujui kama hawa ndugu za uongo wanasema nini. Sasa tutaenda kuelewa jambo hili zaidi. Mstari wa 11.
Lakini Petro alipofika Antiokia, mimi nilimpinga ana kwa ana kwa sababu alikuwa amekosea kwa wazi. Kwa amefanya kosa gani? Kabla baadhi ya watu waliotoka kwa Yakobo hawajafika, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini hao watu walipofikia, alianza kujiondoa na kujitenga na watu wa mataifa kwa sababu aliwaogopa wale wa kundi la tohara. Oh, sasa amewapa jina. Kundi la nini? Kundi la tohara. Hawa ni Wayahudi ambao wanapenda nini? Tohara inawakilisha sasa sheria. Kama mtu alitaka kuwa Myahudi, sawa? Mtu yeyote alikuwa na fursa kuwa Myahudi. Sawa? Hata mataifa hakutakiwa kuzaliwa kuwa mwana wa Abrahamu. Waliweza kuingia, lakini walitakiwa kufanya nini? Kutahiriwa. Ilikuwa kama ile shahada, kama ile njia ya kuingia katika sheria. Kwa hiyo sasa sheria anatoa kama mfano tohara, sheria. Sawa? Kama Myanuni, mtu wa mataifa anataka kuwa Myahudi, mtu wa Mungu, alitakiwa kutahiriwa. Na kuna kundi ambao bado wanataka watu wapokee jambo hili. Sasa Petro alienda Antiokia. Kuna Wayunani, watu wa mataifa hawajatahiriwa katika kanisa, na kuna Wayahudi pia. Ni mchanganyiko. Kanisa hili ni mchanganyiko. Na Petro alikuwa anakaa na kila mtu, anakula pamoja nao, anawapenda. Sawa? Anajua sheria. Sheria inasema usikae na mtu wa taifa na kula naye. Sawa? Anajua sheria inasema ujitenga na hawa watu. Yeye lakini bila hofu alikuwa anakaa na watu nje ya sheria nje ya Wayahudi, anashika nao. Lakini kuna watu wanakuja, hawa hawa watu kutoka Yerusalemu ambao wanapeleleza na nini wanakuja hapo. Hata Petro alishawishiwa. Alianza kufanya nini? Kurudi katika sheria. Alianza kutii sheria ya kale. Alisema okay, hawa watu wa mataifa sitokana nao tena, alikula tu na Wayahudi. Okay? So mtazamo ya sheria ni hawa watu ni chafu. Nikikaa nao nitakuwa chafu mimi pia. Nitakaa na hawa watu safi. Sawa? Umeelewa jambo lililotokea? Kwa hiyo sasa Petro katika kipindi hii alijaribu kumpendeza nani? Mungu wa watu. Sawa? Aliogopa wale watu wa tohara watasema nini? Lakini Paulo alifanya nini? Akampinga uso kwa uso, wazi mbele ya watu. Okay? Mstari wa 13, pia Wayahudi wengine waliungana naye katika unafiki. Unafiki huu, hata Barnaba naye akapotoshwa na unafiki wao. Sawa? Wote walianza kumfuata Petro, waliacha Wayahudi pale, Wayunani walianza kula hapa. Na kwa walijaribu kugawa kanisa. Sio mpango wa Mungu kugawa kanisa. Sawa? Mpango wa Mungu ni kanisa liwe moja. Liwe moja. Sawa? Liwe moja. Tutengeneze kanisa ambao mtu wa aina yote, hajalishi wao ni nani. Baadaye Paulo anasema hajalishi tohara au kutotahiriwa, kitu kinacho muhimu tu ni kiumbe kipya. Sawa? Ukielewa Injili unajiona kama kiumbe kipya na wengine pia viumbe vipya, unaushirika na kila mtu.
Naomba niulize swali. Swali langu linajikita hapo ambapo tumeona Paulo anamkemea Kefa, yani Petro. Na tunapoangalia kwamba Paulo ni mwanafunzi au ni si kiongozi kwenye ile kabineti, tunaona kwamba Kefa ni kiongozi mkubwa. Japokuwa tunaona pale Yakobo ndo aliyekuwa askofu, lakini kwenye vyeo naye ni mkubwa. Lakini tunakuja kuona kakijana kadogo kameokoka juzi, anakuja kumkemea boskazi, anamkemea kiongozi wake tena kwenye kadamnasi ya watu. Ishu ya hekima imekaaje hapa? Tunaomba utusaidie mwalimu.
Bwana asifiwe. Okay, kwanza pointi ambayo Paulo anajaribu kuweka Ukweli juu ya mtu.
Oh, yeah.
Ufunuo juu ya mtu. Paulo alisema hata mimi nikihubiri kitu kingine nikemee na nisiamini. Sawa? Alisema hata mimi nikija kwenu nafundisha kitu kingine nilaaniwe. Anzeni kunilaani. Sawa? Paulo mtazamo wake ni kila mtu ni sawa ndani ya Kristo, hakuna utofauti. Utofauti tu ni kwamba labda wewe unaamini Injili na wewe huamini. Wewe unaamini vizuri kwa nguvu zako zote na akili na kila kitu unaamini moyo mzima, mwingine anaamini kidogo tu. Tofauti ni hiyo tu. Pointi yangu ya kwanza. Lakini pointi ya pili, Antiokia. Wapo Antiokia. Sawa? Hiyo ni kanisa la Paulo. Paulo alituma kutoka pale. Ni kanisa lake ambao yeye alienda na Barnaba kufundisha pale. Sawa? Petro ni mgeni hapa. Petro anatawala kanisa la Wayahudi. Sawa? Kwa hiyo Petro anapokuja Antiokia ni kama bishop wa sehemu fulani kutembea kanisa nyingine ambao kweli ni sehemu moja, lakini ile ilikuwa kanisa la Paulo. Alitoka pale, alikuwa mwalimu katika kanisa hili. Sawa? Kwa hiyo pointi ya kwanza, mtu yeyote anaweza kukemea mtu yeyote kama mtu anatoka nje ya sheria au nje ya sio sheria, nje ya Injili. Sawa? Lakini Paulo zaidi na hayo, hii ilikuwa kanisa lake. Okay, watu wake, ilikuwa kama base yake, kanisa la Antiokia. Ametoka pale, amerudi pale, alikaa pale sana kwa miaka mingi, alifundisha pale. Sawa? Kwa hiyo yeye pia alikuwa na mtu fulani mwenye cheo katika kanisa hili. Amen.
Amen.
Kwa hiyo pointi mbili ni hii. Kwa hiyo hekima ilikuwepo na yeye alikuwa mtawala katika, nafikiri katika kanisa ile kwa kiasi. Lakini pia unaona mtazamo wa Paulo.
Mhm.
Hachezi na Injili.
Ah, hata
Hachezi. Anajua baadaye atasema hata chachu kidogo itaharibu kila kitu. Anajua ukichanganya hiyo Injili na jambo lolote nyingine,
Mm.
kidogo sheria fulani, kidogo nini, unaharibu Injili. Tutaona baadaye atasema wazi jambo hili. Kwa anaona anacheza sio na mambo madogo hapa. Anacheza na Injili nyingine.
Mm.
Anacheza na uongo. Injili ya uongo. Sawa? Bwana asifiwe. Mstari wa 14. Nilipoona kwamba hawatendi sawa sawa na kweli ya Injili, sababu yake, sawa? Ana wivu kwa Injili. Anapenda Injili. Nilimwambia Petro mbele ya wote, wewe ni Myahudi na wewe unaishi kama mtu wa mataifa na wala si kama Myahudi. Imekuwaje basi mnawalazimisha watu wa mataifa kufuata desturi ya Kiyahudi? Anaonyesha unafiki kwake Petro. Petro, wewe ulikuwa kabla ulikuwa unaishi kama mtu wa taifa. Ulikuwa unakaa nao, unavunja sheria zote za kianuni ya Kiyahudi. Lakini sasa unataka kuwabadilisha hawa watu, unataka kuweka sheria juu yao na unataka wao wawe wafanye kuwa Wayahudi. Wewe ni mwanafiki. Anaonyesha Petro alikuwa na uso mbili pale. Sawa? Na Petro alikuwa na unyenyekevu, kiongozi nzuri sana. Sawa? Na tunajua Petro alitubu, alibadilika pale. Lakini Paulo alisema nilipoona kwamba hawatendi sawa sawa na kweli wa Injili. Sababu yake Paulo, sawa? Sababu yake haikuwa jambo la ubinafsi. Sababu yake ilikuwa ukweli wa Injili. Na kama kuna kiongozi fulani wa Injili kama Petro, yule mtu anatakiwa kusimamia kwa kiwango cha juu sana. Sawa? Ni sawa kama mshirika fulani anakosea kidogo, lakini wakati umeona kosa la Petro ikamsababisha watu wote wamfuate yeye na waanguke. Ndio maana Paulo hakuenda pembeni kwamba okay, Petro samahani kidogo, lakini unajua pale ulikosa. Hapana, aliona Petro kiongozi mbele ya watu amesababisha watu wengine kuanguka kwa sababu ya kosa lake. Kwa hiyo Paulo aliona hiyo kosa limefanywa mbele za watu wote, lazima nikemee pia mbele za watu wote. Ni deal naye wazi. Sawa? Sio Petro, sio kama Petro alimkosea Paulo kidogo binafsi, alafu binafsi wanaenda kutatua. Petro kama kiongozi amesababisha watu wengi Kuacha Injili na kuamini Injili na kwa muda ule na kutotenda ukweli wa Injili. Kwa hiyo mbele za watu wote alirekebisha. Sawa? Unaona unyenyekevu, kupenda ukweli kuliko kupenda heshima ya watu au kuonekana kitu fulani au sawa? Anapenda ukweli. Ukweli unaweka huru. Hakuna kitu kingine. Amen. Mstari wa 15. Sisi wenyewe sasa anaenda sasa kueleza kidogo jambo hili. Sisi wenyewe ni Wayahudi kwa kuzaliwa na si watu wenye dhambi kama watu mataifa. Sawa? Sasa anaeleza mtazamo wa hawa Wayahudi. Waliona vikundi viwili. Wayahudi wana sheria, wenye dhambi hawana sheria. Sawa? Anaeleza sasa mtazamo wa Wayahudi. Sisi, Paulo pia alizaliwa kama Myahudi na Petro ni Wayahudi kwa kuzaliwa na si watu wenye dhambi kama watu wa mataifa. Bado tunajua ya kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria bali kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Hapa anaeleza injili yake. Injili ambayo analinda. Sisi, mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria bali kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Hivyo sisi pia tumemwamini Kristo Yesu ili tupate kuhesabiwa haki kwa njia ya imani katika Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, kwa sababu kwa kushika sheria hakuna hata mtu mmoja atakayehesabiwa haki. Sawa? Anasema nini? Sisi Wayahudi tunayo sheria, sio kama hawa watu wengine. Lakini hata sisi tuliona uhitaji wa kutafuta kufanywa haki kwa imani katika Yesu Kristo, kwa sababu sheria yetu haikutoshi. Haikuwa na uwezo. Sheria haikuwa na uwezo kufanya mtu yeyote kuwa mwenye haki mbele ya Mungu. Sawa? Maana yake kwa kutii sheria fulani, kwa kutofanya kitu fulani ambacho sheria inasema usifanye na kufanya kitu ambacho sheria inasema ufanye, haiwezekani kwa hata mtu mmoja kuongeza haki yake mbele ya Mungu. Bali ni imani katika Yesu Kristo. Kwa anaeleza nini? Hata sisi Wayahudi tulitakiwa kumwamini Yesu. Kwa hiyo najua kuna baadhi ya mafundisho ya uongo sana inazunguka, wanasema Wayahudi wa siku ya leo ni watu wa Mungu, hawahitaji kuokoka na kumwamini Yesu. Hao ni watu wa Mungu, wana wa Abrahamu, wako salama. Umesoma hiyo mstari hapa? Hakuna mtu yeyote, hata mtu mmoja anayeweza kuhesabiwa haki kwa njia ya sheria. Kwa hata unakumbuka Paulo alikuwa Myahudi wa Wayahudi, akashinda wengine wote katika kutii sheria na kufuata. Alisema hata mimi nilitakiwa kuacha sheria kwa kumwamini Yesu kwa njia ya kupata haki. Sawa? Wayahudi sio watu tofauti kuliko sisi. Na sasa wanahitaji Yesu, wanahitaji Injili, wanahitaji kuokoka. Sio watu special fulani. Sawa? Ambao Mungu ana mpango nyingine. Hakuna injili mbili. Hakuna wao wanaweza kuokoka kwa njia fulani ya sheria na mwingine anaweza kuokoka kwa njia ya Yesu. Kuna njia moja. Sawa? Na kama hawa watu ambao wanazungusha mafundisho haya wangesoma Biblia yao, wangelijua. Amen. Naam.
Swali langu liko hapo. Nashukuru kwa hilo neno ulilolisema kwenye hiyo Injili. Sasa nilikutana na kitu kimoja hapo kwamba Myahudi wa leo yeye hawezi kuokoka kwa sababu wana ile ahadi tangu mwanzo kwamba Mungu aliwaidia tangu mwanzo. Kwa hiyo leo hawezi kuokoka. Sasa na ukisoma kwenye hiyo Galatia, ilikuwa ni sura hii tuliyotoka hapa pa mstari wa 7 pale, tunaona kuna injili mbili. Mtume Paulo yeye ana injili ya mataifa ambao wasiotahiriwa, Lakini Mtume Petro yeye ana injili ya watu waliotahiriwa. Sasa hapa tayari tuna injili mbili. Sasa hii injili ya waliotahiriwa tumeshajifunza kwamba ni Wayahudi. Sasa je, kama wao walikuwa na injili yao, sasa sisi na sisi pia tulikuwa tuna injili yetu ambao ni watu wa mataifa. Sasa swali langu linakuja sasa kwamba je, sisi tuna injili ya Mtume Paulo na wale Wayahudi wana injili ya Mtume Petro. Sasa inakuwaje kwamba wao nao wanatakiwa kuokoka wamjue Yesu Kristo?
Nionyeshe wapi kwenye Biblia inaonyesha kwamba kuna injili ya Petro na injili ya Paulo. Ndio, soma, soma.
Mstari wa 7 pale pale.
Aha. Ndio, soma. Mstari wa 7 inasema, baada yake walitambua kwamba nilikuwa nimekabidhiwa kazi ya kuhubiri injili kwa watu wa mataifa kama vile Paulo alivyokabidhiwa kuhubiri injili tofauti, injili ile ile kwa Wayahudi. Sio injili tofauti mbili. Wanashika mkono wa ushirika, ni huduma tofauti kwa watu tofauti. Baada ya hapo mstari wa 9, mstari wa 8 inasema, kwa maana Mungu aliyekuwa akitenda kazi katika huduma ya Petro kama mtume kwa Wayahudi ndiye pia aliyekuwa anatenda kazi katika huduma yangu kwa mtume wa watu wa mataifa. Hakuna injili mbili hapa. Sijui wapi unaona injili mbili. Kazi ya kuhubiri injili kwa watu wa mataifa. Petro, kazi ya kuhubiri injili kwa Wayahudi. Hakuna injili mbili. Ni injili ile ile kwa watu tofauti. Mtume, mimi nimeitwa kuhubiri injili kwa Tanzania. Ndugu yangu nani, Gerard alikuwepo hapa. Ameitwa, amepewa huduma kwenda kuhubiri injili wapi? Misri. Tunahubiri injili, kuna injili fulani kwa Tanzania na injili nyingine kwa Misri. Hapana, injili ile ile. Tunakubali kila kitu. Umeona wale Wayahudi walijaribu, na Paulo alisema katika mstari wa 5, hatukukubaliana nao hata dakika moja, ili kwamba ukweli wa injili, injili moja, sio ukweli wa mainjili au ukweli wa injili ubaki nanyi. Sawa? Hapa nani? Hatu sisi, hatu. Yeye, Petro, Yohana, Yakobo, Barnaba, sisi hatujakukubali nao hata kwa dakika moja. Hawa Wayahudi ambao wanajaribu kufundisha sheria. Sawa? Kwa hiyo ndio maana lazima tu umeona jambo hili? Kutosoma maneno vizuri. Ni namba katika ufunguo mangapi? Ufunguo 6 nafikiri au 7. Usome maneno vizuri. Hakuna injili mbili pale. Hakuna injili, kuna kazi mbili.
Na ndio maana pale tumesoma Paulo amekuta Petro anataka kubadilisha Injili. Petro yuko kule kwa Wayahudi, amekuwa pamoja na mataifa kabla, lakini wale walipokuja tena anataka kutenganisha Injili. Paulo amemkuta tena ameacha watu wa mataifa, anakuja kwa watu wa Wayahudi. Anasema wewe usifanye hivyo kwa sababu unatenganisha Injili. Sisi wote ni kitu kimoja katika Yesu. Hakuna mchafu, hakuna mtu mzuri. Sisi sote katika Yesu ni watu wazuri. Kwa hiyo ni injili moja, sio injili tofauti. Yeah.
Amen. Na unajua hata kanisa la Wagalatia walikuwa Wayahudi na Wayunani. Ukisoma pale Matendo 14, Paulo akahubiri kwa Wayahudi pia. Halafu alienda kwa Wayunani pia. Kanisa ile pale pia ilikuwa mchanganyiko. Na Paulo alihubiri injili ile ile kwa wote wawili. Na Petro pia akahubiri kwa Kornelio kupitia ye habari ile ile wa Yesu ikaenda kwa watu wa mataifa wa kwanza. Kwa hiyo injili hakuna tofauti. Paulo pia alisema hakuna injili nyingine, kuna injili moja. Kama mtu yoyote, Petro, malaika, mimi, Mtu yeyote akibadilisha injili hii na akifundisha kitu kingine alaaniwe. Sawa?
Alaaniwe kabisa.
Mungu hajagawa.
Kuna maswali hapo nataka niongezee kuhusiana na hawa watu wa Israeli, Wayahudi tunawaita. Ukisoma kitabu cha Warumi tunaposema masuala ya Injili leo hii, lakini tunaona kwamba ukisoma kitabu cha Warumi Biblia inawasema hawa watu wote wataokolewa wa Israeli. Tusome Warumi 11 mstari wa 25. Warumi sura ya 11 mstari wa 25 anasema kwa neema kama umefika. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msiijue siri hii, ili msijione. Mstari wa 25, 25.
Warumi 11.
Msijione kuwa wenye akili ya kwamba kwa sehemu hugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa wasili. 26. Hivyo Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa. Hapo chini imeandikwa. Katika eneo hili tunapozungumzia Injili, mwalimu, tunaomba utusaidie kwamba na ishu ya Israeli. Kwamba tunaposema kwamba Kefa alipewa Injili kwa Wayahudi ambao ndo hawa jamaa tunaowasoma. Lakini pia Paulo alipewa Injili kwa mataifa. Tunazungumzaje kuhusiana na hii ishu ya kuokolewa wote kwa wana wa Israeli?
Swali langu ni hii, wataokolewa kwa njia gani?
Kwa sababu hawa ni watu wa sheria. Kumbuke kwamba ni watu wa sheria, Wayahudi.
Inasema hivyo? Okay, sawa. Unajua huwezi kusoma Warumi 11 bila kusoma muktadha.
Neema.
Angalia Warumi 9. Ninasema kweli katika Kristo, wala sisemi uongo. Dhamiri yangu inanishuhudia katika Roho Mtakatifu. Nina huzuni kuu na uchungu usiokomaa moyoni mwangu, kwa maana ningetamani hata mimi nilaaniwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, hasa wale walio wa kabila langu kwa jinsi ya mwili, yaani watu wa Israeli, ambao ndio wenye kule kufanywa wana, ule utukufu wa Mungu, yale maagano, kule kupokea sheria, ibada ya kwenye hekalu na zile ahadi. Wao ni wa uzao wa mababa wakuu wa kwanza, ambao kutoka kwao Kristo alikuja kwa jinsi ya mwili kama mwanadamu, yeye ambaye ni Mungu aliye juu vyote, mwenye kuhimidiwe milele. Amen. Si kwamba neno la Mungu limeshindwa, kwa maana si kila Mwisraeli ambaye ni uzao kutokana na Israeli ni Mwisraeli halisi. Wala hawakui wazao wa Abrahamu kwa sababu wao ni watoto wake, lakini uzao wako utahesabiwa kupitia kwake Isaki. Ukisoma unaweza kurudi nyumbani kusoma Warumi 9:10 mpaka 11, kuna mtiririko pale anaeleza. Anaanza Warumi 9, anasema nina uchungu kali. Kwa nini? Ndugu zangu wanapotea. Mimi ningetamani hata kukataliwa na Yesu ili wao wapate Yesu waokolewe. Kwa sababu na anaeleza baadaye, anaeleza sio Mwisraeli yule ambao amezaliwa tu wa Abraham. Yesu pia anasema Mungu anaweza kwa hao mawe kuleta watoto wa Abraham. Lakini ni wale ambao wanachaguliwa kwa njia ya imani. Abraham halafu anaeleza Ibrahim alikuwa na watoto wawili. Moja Isaac, ya kwanza Ismael. Hakuwa Mwisraeli. Hakuwa, ahadi haijapita kwake. Isaki alikuwa mtoto wa ahadi. Halafu Yakobo pia, Isaki pia alikuwa na watoto wawili. Anaeleza mmoja alichaguliwa, mmoja hakuchaguliwa. Na pale Warumi 9 mzima ni kueleza kwamba sio kwa njia ile wa mwili na wa sheria ambao watu wanaweza kuokolewa. Haijalishi kama umetahiriwa, umezaliwa na baba gani na mtu gani na mzao wako ni nani. Haijalishi, ni sifuri mbele ya Mungu. Sifuri. Kitu kimoja tu inabaki, imani. Nitatafuta hiyo mstari hapa.
Okay. Warumi 9 anaeleza mambo haya yote, nilifupisha kwa sababu ni refu kidogo. Mstari wa 30. Kwa hiyo tuseme nini basi? Kwamba watu wa mataifa ambayo hakutafuta haki wamepata haki ile iliyo kwa njia ya imani. Lakini Waisraeli ambao walijitahidi kupata haki kwa njia ya sheria hawakuipata. Kwa nini? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kwa njia ya matendo. Wakajikwaa kwenye lile jiwe la kukwaza. Sawa? Mimi sijui mwisho wa siku itakuwaje. Labda Waisraeli wa mwili wataokoka. Najua tu njia ni moja. Yesu Kristo na imani katika yeye. Hakuna njia nyingine kwao. Natumaini sana siku ifike Waisraeli wote wapate ufunuo wa Yesu Kristo, waache kujiamini, kutegemea haki yao kupitia sheria, waamini Yesu. Paulo kazi yake popote alipoenda alianza na nani? Alianza na Wayahudi. Sawa? Popote alipoenda, Warumi, wapi? Alienda moja kwa moja, alienda sinagogi. Alianza pale. Hakuwafundishia njia nyingine. Njia ni Yesu peke yake. Na nafikiri ukisoma hiyo mtiririko inavyofika pale pointi yake Warumi 11, ahadi Mungu alitegemea, alitaka hawa Wayahudi wote waokoke kwa haraka, wampokee Yesu. Kwa sababu kusudi la sheria ni kuandaa mtu kwa ajili ya Yesu. Sheria ina kusudi moja tu, tutasoma baadaye. Ni kukuonyesha na ni kukufunga chini ya dhambi ili ujue dhambi yako na uanze kutafuta Mwokozi. Kusudi peke yake. Sheria hana kusudi nyingine. Sasa Paulo tutasoma baadaye kwenye Wagalatia, tutafika pale. Kwa hiyo hawa Wayahudi walitakiwa kuwa watu wa kwanza kukimbia kwa Yesu na kumwamini. Lakini hawa watu kwa sababu ya ugumu wa moyo wao na kwa hata kutotii sheria, walitii tu kwa nje kwa kuonekana mbele ya watu, lakini kwa kweli hawakuwa wanatii sheria. Kama wangekuwa wanatii sheria wangeenda kwa Yesu na kuokoka.
Mwalimu,
Ndio.
Kama naongezea kitu
ukisoma hiyo hiyo hapo kwenye sura ya 10 mstari wa 6 hadi wa 9 hapa imeelezea pia vizuri zaidi.
Unaweza. Ndio.
Amina.
Asome mwalimu, mimi Biblia yangu na kwako ina kinzana kidogo. Inasema hivi mstari wa 6, bali ile haki ipatikanayo kumbe bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni? Yaani ni kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu? Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubililo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kumwamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa njia ya imani.
Amen. Ni pointi yake katika Warumi mzima. Na pale Warumi 11 anaongea kuhusu, unajua, kwa sababu Wayahudi hawajapokea Injili. Unakumbuka pale nani yule mtu alipigwa na mawe, Stefania. Baada ya hapo Biblia inasema kuna mateso makubwa yakatokea. Imesababisha kanisa likimbie. Sawa? Kwa sababu ya ugumu wa moyo wa Israeli imesababisha Injili kwa haraka sana lijae dunia. Sawa? Na Paulo anasema sasa kusudi ni hii kwamba wale watu wa mataifa wapate uhuru na wakute kila kitu ambao Wayahudi wanatafuta mahusiano karibu na Mungu, wanatafuta haki, wanatafuta amani, wanatafuta Roho Mtakatifu kupitia sheria. Hawa watu siku moja waamke waone mataifa wote wanapokea kila kitu ambao sisi tunatafuta, na wapate wivu, wapate kuona sisi pia sisi ni wale ambao tumepewa sheria, tumepewa Yesu amekuja kupitia mazao yetu. Sasa wao sasa waende sasa kuamini Yesu. Paulo anasema kwa ajili ya Mataifa sasa wawe shuhuda kwa Israeli. Na pale Warumi 11 inaongea kuhusu kuna wabaki katika Waisraeli. Sio kila Mwisraeli amekataliwa. Kuna wale ambao Waisraeli wa kweli ambao wameamini na wao wamebaki. Amen. Sijui kama hii imejibu swali lako au bado.
Mwalimu, kwa hiyo ile mstari wa 25 ulikuwa na maana gani? Warumi 11:25. Sasa maana yake ilikuwa ni Mungu kusema kwamba sasa una wokovu utakuja kwa Israeli. Maana yake hasa Mungu alikuwa au Paulo alikusudia nini hasa pale?
Ndio, subiri. Tasoma kwa Kiingereza itasaidia kidogo. Of this mystery, brothers and sisters. Ya, ukiendelea tu mstari wa 26. 26. Hivyo Israeli wote wataokolewa. Hivyo maana yake nini? Kama ilivyoandikwa, mkombozi atakuja kutoka Sayuni. Mkombozi ni nani? Yesu. Ataondoa kutokumcha Mungu katika Yakobo. Hili ndilo agano langu nao nitakapoziondoa dhambi zao. Agano gani linaondoa dhambi zao? Waebrania 8, nitafanya agano jipya na watu wangu na dhambi zao sitozikumbuka tena, nitaziondoa. Kwa hata hapo mstari wa 26 ukimaliza pale, hawaokolewi tu ghafla kwa njia nyingine. Wanaokolewa kupitia mkombozi atakayekuja kutoka Sayuni, maana yake Yesu, na kupitia agano jipya nao ambao zinaondoa dhambi zao.
Sawa. Hapo nataka niongezee. Ukisema agano jipya, mstari wa 28 inasema hivi: basi kwa habari ya Injili, yani Kristo, yani tunazungumzia Injili ni habari njema. Basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu, bali kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zenu.
Ndio.
Sasa kwa sasa hapa mwalimu tunaomba
Sawa. Kwa habari ya Injili.
sakule sakule
Okay. Nafikiri tukisoma Agano Jipya mzima tutaona njia ni moja tu. Injili ni moja. Kwa habari ya Injili wao ni adui ya Mungu kwa ajili yenu. Sasa kwa nini kwa ajili yao? Kwa sababu ya hiyo mateso ambayo yametokea Israeli imesababisha Injili kwa haraka isambae na ifike kwa watu wa mataifa. Sawa, wasingekuwa na hiyo mateso, kanisa lingebaki kwa muda mrefu pale Israeli tu, wangefurahi. Labda ingetumia muda nyingi sana kufika sehemu mbali. Lakini hiyo ugumu wa moyo wao imesababisha Injili ifike kwa watu wa taifa kwa haraka. Lakini kuhusu kule kuteuliwa kwao ni wapendwa. Sawa? Kweli Mungu anawapenda sana kwa ajili ya mababa zao wa zamani. Okay? Israel amechaguliwa, tunajua. Ukisoma kitabu cha Kutoka, Mungu aliwachagua. Alichagua Abraham, alimchagua Yakobo, Isaki, alimchagua Yakobo, alimchagua taifa ya Israel kwa taifa langu. Sawa? Alisema nyinyi ni bi harusi yangu. Aliwachagua, halafu baadaye akawaacha. Unakumbuka? Walitengana kwa sababu ya uovu wao, na alisema siku moja nitafanya agano jipya na nyinyi, nitawapa moyo mpya, sheria yangu nitaweka kwenye moyo wao. Ahadi haya zote ni kwa ajili ya Israel pia, lakini yote yanatoka kupitia Yesu.
Sasa hapa Paulo anasema ndio Mungu ana moyo sana kwa hawa watu, anakumbuka historia yao, anakumbuka walipita wapi. Sawa? Lakini hii haimaanishi kwamba kuna njia nyingine ya kuokoka. Haimaanishi kwamba hawa watu wanaokolewa tu kwa sababu hii ni uwazi sana, uwazi sana kwenye Biblia. Warumi 9 hadi 11 inaweka wazi sana, lakini pia Wagalatia inaweka wazi, maneno mbali, Yesu anaweka wazi. Njia ya sheria haiwezi kuokoa mtu yeyote. Njia ya kuzaliwa kimwili katika familia fulani hawezi kuokoa mtu. Haijalishi kama wewe ni kabila gani katika Wayahudi, haijalishi. Haijalishi. Haikuletei haki. Mungu anawapenda sana, kweli anawapenda. Anawapenda sana. Sisi pia anatupenda. Na pia kuna upande nyingine Biblia inasema hana upendeleo. Paulo lakini anaonyesha moyo wake sana ni kwa Israeli kwa sababu ametoka pale. Na Mungu pia anawakumbuka sana, anatamani sana Waisraeli wamjue. Lakini njia ni Yesu. Na mtu asiyemwamini Yesu hakuna njia nyingine. Hakuna. Haijalishi wewe ni nani.
Mimi na swali na mimi kidogo.
Karibu.
Kwanza nashukuru sana kwa masomo mazuri ambayo yanazidi kunifungua ufahamu. Lakini swali langu liko katika Wagalatia sura ya 2 hapa kwenye mstari wa 11. Paulo alipokuwa anamrekebisha Petro na wale mitume wengine juu ya mwenendo wao, tunaona aliwaonya na bado wakabaki kuwa wamoja. Lakini kwa kanisa la sasa hivi ukijaribu kuwarekebisha viongozi pale pale mgogoro unatokea. Nataka nijue tatizo hasa ni nini. Na kitu cha pili, kwa sasa hivi kwa mfano katika makanisa kama atakuwepo mshauri ambaye labda ni mshauri wa askofu au mchungaji, hamshauri sawa na kweli, anaangalia kwamba mchungaji anapenda nini ili asimkwaze, labda asije akamtoa kwenye nafasi. Kwa nataka nijue sababu inayosababisha kanisa litoke katika misingi ambayo hawa mitume walikuwa nayo, kwa sababu wao walikuwa wamoja, wanarekebishana na wote wanaendelea kufurahi na kwa wamoja.
Sema kidogo nitakupa jibu nyingine. Paulo pale alisema kwamba Mungu alikuwa na upendeleo kwa watu wa Israeli, si ndio? Sasa hii upendeleo kibiblia ni nini ambao ameonyesha kwa ajili yao? Nafikiri jibu ya hiyo upendeleo ambao Mungu ameonyesha kwa Waisraeli ni pale Warumi 9 mstari wa 4 hadi 5. Yaani watu wa Israeli ambao ndio wenye kule kufanya wana ule utukufu wa Mungu, yale maagano, kule kupokea sheria, ibada ya kwenye hekalu na zile ahadi. Hii ni upendeleo ambao aliwaonyesha. Amewapa sheria, amewapa funuo yote. Paulo anasema baadaye kwamba ni faida kubwa kuwa Myahudi. Alisema sio kwamba sio faida kuwa Myahudi. Alisema ni faida. Lakini faida ni nini? Faida ni Myahudi anapozaliwa anafundishwa kuhusu Yahwe kama Mungu yake na sio Allah. Anafundishwa kuhusu Agano la Kale na sio kuhusu Krishna na au mafundisho ya mapagano. Upendeleo ambao Mungu ameonyesha Israeli ni kama wao walikuwa na hekalu, wao walikuwa na vile vitabu ambao walisoma na walijua, wale walikuwa na ule sheria ambayo imewaandaa, ambao kusudi lake ni kuandaa kwa Yesu. Kwa hii ni ile baraka ambayo upendeleo ambao amewaonyesha. Hiyo upendeleo haipo katika kuwapa njia nyingine ya wokovu. Upendeleo ni kwamba amewapa msingi nzuri ambao itasababisha wao kutambua hitaji yao ya Masihi, hitaji yao ya Kristo. Ni ngumu zaidi kwa mtu ambaye amezaliwa Iraq kijijini. Sawa? Ni ngumu zaidi kwake kumtambua uhitaji yake kwa Yesu kuliko mtu ambao tangu amezaliwa anafundishwa Torati, anafundishwa neno la Mungu katika Agano la Kale kwa kumwandaa moyo wake. Kwa upendeleo mimi naamini ambao Mungu amewaonyesha Israeli ni hiyo. Wao walipokea hizi ahadi, zimekuja Kwao wao wamesikia, wamepokea sheria na mambo haya. Wao ni uzao wa mababa wakuu wa kwanza. Kutoka kwao Kristo alikuja. Haya zote ni upendeleo yako ambao ameonyesha kwa Wayahudi. Lakini hiyo upendeleo haitoshi kwa kuokoa mtu bila yule mtu kuweka imani yake katika Yesu. Okay. Nitaka tumalizia jambo hili. Halafu swali yako nitajaribu kukumbuka vizuri. Kwa hiyo pale Petro alipokemewa na Paulo, umoja ukarekebishwa na alitubu. Lakini unasema kanisa hili, kanisa za leo, mtu akifanya hivyo makanisa yanatengana. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Kwa msingi makanisa mengi, jamani, nitawaambia wazi, makanisa mengi hawajui Injili. Sawa? Hiyo Injili ambayo Paulo anafundisha hawaielewi. Au kama wanaelewa kwa kiasi hawaamini na hawafanyi. Sawa? Na imani sio imani kama haufanyi. Sawa? Msingi kubwa ni hiyo. Kama wewe unagawa juu ya kujisikia kukosolewa kwa sababu mtu amesema kitu na wewe huelewi Injili. Huelewi msamaha, huelewi umoja wako katika Kristo. Na watu wanahitaji kutubu. Kweli kutubu. Tatizo ni, jamani, tatizo kubwa ni sisi tunafundisha Injili ni kurudia maneno fulani tu. Njoo hapa, sema na mimi. Baba Mungu, nakuja mbele yako.
Baba Mungu, nakuja mbele yako.
Na natubu dhambi zangu zote.
Natubu dhambi zangu zote.
Futa kitabu changu kutoka kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Okay, sasa wewe ni Mkristo. Haleluya. Jamani, hii ni uongo kubwa sana duniani. Sawa? Uongo kubwa sana duniani. Sawa? Jamani, hii labda hata baadhi yenu mtaacha Overland juu ya jambo hili. Uongo kubwa sana.
Ndio.
Kurudia maneno fulani. Hii sio Uislamu kama unarudia shahada fulani alafu sasa umekuwa Muislamu. Kitu kimoja kinaokoa mtu. Imani. Imani. Na imani bila matendo ni imani imefariki, sio imani, umerudia tu maneno. Jamani, tatizo letu kubwa ni sisi tunafundisha nini? Sisi tunafundisha hivi. Njoo kanisani, okay, umwamini Mungu, utabarikiwa, utapata pesa, utaponywa, utapata nini? Utapata kwenda mbinguni siku moja. Mtu anasema, oh, sawa, mimi nataka mambo haya yote, nifanye nini? Rudia maneno haya. Sawa. Bla bla bla. Lakini yule mtu sasa amemfanya Yesu kuwa Bwana wa maisha yake.
Hapana.
Amemwamini Yesu. Kuamini mtu maana yake nini?
Wala haelewi
Kuamini mtu maana yake nini? Kumtegemea. Yule mtu akiwa na shida anamtegemea Yesu.
kumjua.
Ni kumjua na kumwamini, kumtegemea. Sawa? Unaweza kusema maneno yoyote, haimaanishi chochote. Mungu anaona imani yako, umepata ufunuo wa Yesu. Unamtegemea nani kwa haki yako mbele ya Mungu? Unajitegemea wewe kwa haki yako mbele ya Mungu? Unapofanya kosa unajisikia kama okay, sasa Mungu yuko mbali, hanipendi. Umeshaonyesha unajitegemea na sio Yesu. Au unamtegemea Yesu kwa ajili ya haki yako mbele ya Mungu. Mimi nina haki mbele yako kwa sababu ya mwana wako, kwa sababu ya neema yako. Sawa? Hii inaokoa mtu. Hiyo ufunuo. Paulo nini kimembadilisha? Bwana Mungu alimchagua, amemdhihirisha mwanawe ndani yake. Hii inaokoa mtu. Sio kurudia maneno fulani. Sawa? Sisi tunapoenda kushuhudia, lengo letu sio kurudi nyumbani na tumehesabu watu wangapi wameshika mkono wetu na wamerudia maneno fulani. Lengo letu ni watu wangapi wamepata ufunuo ndani yao wa Yesu Kristo. Wangapi wamepokea uzima ndani yao kutoka Yesu kwa imani. Sawa? Tatizo letu jamani, nitawaambia, makanisa yetu yamejaa na watu ambao hawamjui Yesu.
Makanisa yamejaa watu hawajui Injili, hawamjui Yesu, wamejifunza kuimba, wamejifunza kurudia maneno fulani, wamejifunza kusema Bwana asifiwe na Bwana Mungu ni mwema na mambo haya. Lakini kwa msingi moyo wao ubinafsi tu, ubinafsi. Wanakuja kanisani kwa sababu wanataka watu ambao wanampenda. Wanatoa sadaka kwa sababu wanataka baraka. Wanakuja kanisani kwa sababu wanataka mke au mume.
Ni kweli.
Yule mtu yeyote akitaka kuja kwangu Yesu anasema nini? Afanye nini kwanza? Arudie maneno fulani. Ajikane. Sawa? Shida yetu ni nini? Shida yetu mkubwa ni Bwana wa maisha yangu tangu nilizaliwa ni Ben.
Yes.
Ni Benjamin. Shida yangu kubwa, Mungu wangu ni Benjamin. Na mwili hii inanitawala. Kitu gani inanitawala? Nataka raha, nataka hii, nataka mke, nataka pesa, nataka heshima ya watu. Hii inanitawala. Lazima huu Beni akufe. Sawa? Kuna njia mbili kufa. Njia ya kwanza, chukua kisu. Njia ya pili, kuamini kwamba Yesu alipokufa, wewe ulikufa pamoja naye. Na Yesu alipofufuka, wewe ulifufuka pamoja naye. Na kuamini kwamba tutasoma sasa hivi Wagalatia 2, hatujafika pale bado. Nimesulubiwa na Yesu. Na tena sio mimi naishi, ila Yesu anaishi ndani yangu. Hii ni njia ya pili kufa. Mbele ya Mungu haijalishi chochote isipokuwa kiumbe kipya. Tutasoma Wagalatia 6 mwisho wake. Nimejitanguliza. Hamuna subira kufika pale. Sawa? Kitu kimoja tu. Mungu anaangalia una uhai au umekufa. Sawa? Bila Yesu umekufa tu. Bila Roho Mtakatifu ndani yako hauna uhai. Sawa? Na mtu asiyekuwa na uhai anawezaje kuishi milele? Shida ni tunahitaji uhai ndani yako. Uhai ndani yako inakuja kupitia ufunuo wa Yesu na msamaha ambao tumepewa ndani yake, na kuelewa kwamba amekufa kwa ajili yangu, amefufuka kwa ajili yangu, amenipa uzima mpya, amenisamehe dhambi zangu, amenifuta, amenirejesha na Mungu. Hiyo peke yake. Sawa? Halafu kama kweli unaamini jambo hili, maisha yako itabadilika kabisa. Hautoishi tena kwa ajili ya nia yako na malengo yako. Utaanza kuishi kwa ajili yake. Watu wangapi mwisho wa siku watasema Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, si tulifanya 1 2 3? Atasema sikuwajua. Hawa watu wanasema Bwana, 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 wanasema Bwana, wanasema Bwana, wanasema Yesu ni Bwana, wanasema Yesu ni Bwana. Wanaamini nini? Na wanafuata Bwana gani? Sawa?
Mwalimu alivyosema kwenye kukiri ile ya kuongoza sala ya toba, labda watu tunasoma kwenye hii Warumi 10 mstari wa 9, labda ina maana gani kwamba inavyosema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka.
Na
Labda ndio maana watu tunafanya hivyo.
okay, kukiri maana yake ni nini? Tuseme hivyo. Wewe umeshtakiwa mahakamani kwamba umeiba gari, lakini wewe haujaiba gari. Ukisimama mbele za jaji na unasema ndio mimi niliiba hiyo gari, lakini ndani unajua sijaiba hiyo gari. Hii ni kukiri. Ni kukiri? Hapana. Hii ni kusema uongo. Kukiri ni kusema wazi kile ambacho kilicho ndani. Huwezi kukiri uongo. Wewe unajua mwenyewe unasema uongo tu, haukiri. Sawa? Kiri ni kukubali na kitu fulani ambao unaamini. Kukiri ukweli, maana yake hiyo kukiri. Ukikiri maana yake unaamini kwamba Yesu ni Bwana. Maana yake kweli unakiri kama ukweli, unasema ukweli, Yesu ni Bwana kwa sababu ni Bwana. Sawa? Na ukiamini katika moyo wako kwamba amefufuka. Sawa? Kwa hiyo na huwezi sasa tena muktadha. Hawezi kuchukua Warumi mzima, Biblia nzima, halafu unachagua tu mstari Biblia inasema ukikiri utaokolewa. Sawa, okay, nitakiri. Hawezi kuchukua tu mstari. Unafikiri hii mstari ni muhimu kuliko ile mstari ambao Yesu anasema kama mtu yeyote anataka kuja kwangu ajikane, achukue msalaba wake, anifuate. Maana yake nini kwa Yesu kuwa Bwana wa maisha yako? Maana yake unamfuata. Kama mimi nasema Peter ni bwana wangu, ni bosi wangu. Lakini sijawahi kwa siku moja hata kumfuata. Nasema uongo tu. Hii sio kukiri, hii ni kusema uongo. Na Biblia haijasema pale kwamba mtu yeyote akisema uongo kwamba Yesu ni Bwana ataokolewa. Naam.
Imagine kaka Beni, mtu amekuja kwako, ameuvagaa huko kwamba ametenda dhambi. Anakuja, kaka Beni, mimi nimetenda dhambi, nisaidie, nifanyeje?
Oh. Okay, kwa hiyo unauliza kwa ujumla. Kwa nyumbani kwangu mtu anakuja anasema Beni, nimetenda dhambi, nifanye nini? Sawa. Sasa nieleza injili mzima kwa ajili yenu.
Apige magoti.
Sasa hii ni nzuri sana. Okay? Hii ningependa sana. Shida ni watu wengi hawatambui kwamba dhambi yao ni shida. Okay? Watu wengi hawaelewi hata kwamba dhambi yao inawatenga na Mungu. Kwa sababu ya mafundisho ya uongo. Kwa mfano, Uislamu inafundisha ukifanya kosa fulani, ufanye tu wema matatu, makumi, utaifuta. Sawa? Kwa hiyo tatizo kubwa sana, watu hawajui hata hitaji yao kwa Mungu. Ndio kusudi wa sheria. Sheria imekuja kwa kuongeza dhambi. Sawa? Jamani, Biblia hii, sheria imekuja kwa kuongeza dhambi. Ili sasa wewe ujisikie uzito wa dhambi yako, uone nahitaji Mwokozi, mtu anisaidie, siwezi kuibeba jambo hili. Sawa? Kwa kama mtu anakuja kwangu na tayari ana ufunuo huu, ni rahisi sana. Tayari amefika nusu. Ameshafika pale, amekaribia sana. Hata Petro alipoanguka mbele ya Yesu na alisema toka mbele yangu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Yesu akafurahi sana, akasema huyu atakuwa mwanafunzi wangu, nifuate. Sawa? So ule ufunuo watu wengi hawafiki hata kwenye ufunuo huo. Kama mimi ninahitaji mwokozi fulani ambao ni nje yangu. Sawa? Kama mtu anakuja na kweli anaelewa jambo hili, unamshirikisha. Kama hajui injili, unashirikisha injili kwake. Kama ni mtu ambao mimi namfahamu na anajua injili, ni ameokoka na nini, nitasema mambo tofauti, lakini kama mtu anakuja kwangu anajua dhambi yake, anasema nahitaji nifanye nini, mimi mwenye dhambi. Pale sasa ni kueleza injili kwake. Na msingi wa injili ni nini jamani? Unajua msingi wa injili? Wakorintho wa kwanza 15. Mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nataka niwakumbushe kuhusu injili niliyowahubiria mkaipokea na ambayo katika hiyo mmesimama. Sawa? Kwa injili hii mnaokolewa mkishikilia kwa uthabiti neno nililowahubiria ninyi, la sivyo mmeamini katika ubatili. Mstari wa 3, kwa maana yale niliyopokea ndiyo niliyowapa ninyi kama yenye umuhimu ya kwanza. Sema umuhimu wa kwanza. Umuhimu wa kwanza. Sawa? Kuna baadhi ya mambo katika injili ambayo ni umuhimu zaidi. Katika umuhimu wa kwanza kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yasemavyo maandiko, ya kuwa alizikwa na alifufuliwa siku ya tatu kama yasemavyo maandiko. Sawa? Kwa ukitaka kujua Paulo anaonaje mambo ya kwanza katika injili, ya Katikati pale pale ni kuamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi. Sawa? Ndani yake amebeba dhambi yetu yote, ameliondoa, amelipia. Ni yeye amebeba dhambi yetu na alikufa. Sawa? Halafu kuamini kwamba alifufuka. Alifufuka. Na kama alifufuka, maana yake alimaliza kulipia dhambi zote. Sawa? Kama asingelipa dhambi yote, asingeweza kufufuka. Kwa hiyo Injili ambayo na kweli hii nashangaa, nasikia watu wanashikisha Injili bila kutaja kifo na ufufuo wa Yesu. Kwa hiyo sasa mimi nauliza, wao wanapoweka imani yao katika Kristo wanaamini nini? Wameamini kweli kwamba Yesu amebeba dhambi zao? Na kwa nini Yesu amefariki? Kuna wengine wanashika Yesu amefariki na kufufuka, lakini hawaelezi kwa nini Yesu alikufa na kufufuka. Kwa kulipia dhambi yetu. Na alifufuka. Na kwa Paulo anaweka hii ni kama jambo la msingi katika Injili. Mtu akishatambua kama ana dhambi, samahani. Sasa unahitaji kueleza, mimi ningeeleza kwake kwamba sawa, lakini unajua neema ya Mungu alifanya nini? Yeye alijua kwamba wewe huwezi kujiokoa kutoka dhambi zako. Wewe ni chafu, mkono wako ni chafu. Kama mkono wako pia ni chafu, huwezi kujisafisha. Utachafua zaidi tu. Lakini yeye alimtuma mwana wake Yesu. Mungu mwenyewe alisema nitalipa dhambi yao. Alishuka. Mshahara wa dhambi ni kifo. Wewe unatakiwa kufa kwa ajili ya dhambi hii. Lakini Yesu amelikuja, aliishi maisha takatifu, hajakosa hata mara moja. Alifanya kuwa dhabihu safi, sadaka safi kwa ajili ya dhambi yetu. Na alijitoa msalabani, aliruhusu watu waovu wamdanganye, wamtukane, wamshtaki vibaya, wamsulubishe. Lakini aliruhusu. Kwa nini aliwaruhusu wamue? So alijua pale pale dhambi zote za ulimwengu itawekwa juu yake. Aliinuliwa juu kwenye msalaba katikati ya dunia na mbingu. Alisimama katikati ya sisi na Mungu. Alitengeneza njia kwa kifo chake. Pale pale akalipia, alichukua adhabu yote ya dhambi yetu yote, alichukua kifo yetu. Alituwakilisha, alisimama badala ya sisi. Mungu mwenyewe kama binadamu alisimama badala ya sisi, alichukua adhabu yetu, alikufa, alizikwa chini, akalipia dhambi yetu zote, deni yote. Na alipomaliza kulipa deni yote, mauti hakuweza kumshika tena. Alimaliza kulipa deni yako, deni yangu, deni ya wanadamu wote. Halafu Mungu akamfufua kwa sababu hakuwa na sababu yote kubaki. Hakuna haki tena kwa mauti kumshika yeye. Alifufuka, akapaa mbinguni, akatoa damu yake kama malipo kwa dhambi ya ulimwengu, na alitupatanisha na Mungu. Ndio maana sasa Biblia inasema ukikiri dhambi yako, Mungu ni mwenye haki na is faithful and just, na mwaminifu, mwenye haki na mwaminifu kukusamehe. Kwa sababu ya Yesu, Mungu amekusamehe ndani yake. Unaweza sasa kutubu, kupokea hiyo msamaha. Ukishapokea msamaha, anakusafisha kabisa. Ukiwa safi tena, unaweza kurudi katika mahusiano ya karibu na Mungu. Na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anaweza tena kuishi ndani yako. Atakupa uhai ndani yako. Unajua shida lako sio tu kama ulitenda dhambi fulani. Shida lako ni dhambi inaishi ndani yako. Shida yako ni umetenganishwa na Mungu na uzima wake, upendo wake. Kwa hiyo hata ukijaribu kutenda mema, bado moyo wako hana upendo na huwezi kufanya mema. Lakini kwa sababu Yesu amekusafisha, sasa Mungu anaweza kurudi ndani yako tena, kukujaza na upendo wake, kujaza na roho wake na uzima wake. Na ni kama kuzaliwa upya, unapata uzima upya. Ya zamani yanapita, sasa unapata uzima mpya. Na huyu Roho Mtakatifu, huyu Mungu sasa anakuwa Bwana wako, anakuwa kiongozi wako. Anakupa uwezo na upendo ili sasa uwe nuru duniani na sio giza tena. Anakupa nguvu sasa kuacha dhambi yote. Anakupa nguvu kusamehe wale wanaokukosea kwa sababu yeye pia amekusamehe. Anakupa nguvu kupenda hata adui yako. Na anakupa nguvu kushinda dhambi yote ili usiendelee na mambo haya yote, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
Uzima uko ndani yako. Ningemaliza hivi, ningempa fursa atubu, amwamini Yesu, apokee jambo hili, akiri. Sawa, kukiri ni nzuri. Kukiri ni muhimu, tena ni muhimu sana. Sawa? Sisemi kama kukiri sio muhimu. Kukiri ni muhimu. Lakini kukiri lazima ifuate ufunuo. Unakiri kwa sababu umepata ufunuo. Kwa ningeeleza hivyo, tungezungumza mpaka najua ameamini, ameelewa. Halafu baada ya hapo ni kama Paulo alivyosema, mstari wa pili pale wa Korintho 15, kwa injili hiyo mnaokolewa mkishikilia na kwa uthabiti neno niliowahubiria ninyi, la sivyo mmeamini katika ubatili. Sawa? Sasa Mkristo kama anaanza kuanguka kwenye dhambi tena, tatizo lake ni nini? Ameacha kushikilia neno hili ya injili. Amelisahau. Sawa? Wakristo tunahitaji kukumbushana tena na tena na tena injili. Kama hawa Wagalatia ambao walianza kusahau injili. Ukisahau injili, ile neema ya injili inaacha kufanyia kazi kupitia wewe. Unaanza sasa kurudi tena katika mambo ya zamani. Kwa hiyo kwa injili hii mnaokolewa. Sawa? Hii wokovu jamani, nitawaambia pia wokovu ni jambo la kuendelea. Sawa? Unapomwamini Yesu mara ya kwanza, unapompa Yesu maisha yako kwa Yesu, unaokoka, anakuokoa pale, anakupa haki yake. Sawa? Anakupa haki yake mbele ya Mungu, anakufanya kuwa mwana wake. Anakupa Roho Mtakatifu ndani yako na una uwezo sasa kuja kwa Baba. Lakini wokovu bado ni safari. So bado anahitaji kukuokoa kutoka uongo zote, kutoka kiburi yote, kutoka ugonjwa kwenye mwili wako, kutoka hasira yote. Na hii sasa ni kuna Wakristo ambao hii inatokea kwa haraka kwa sababu wana unyenyekevu na mfuata Mungu. Kwa wengine wanabaki wachanga. Kwa hiyo hawaoni wokovu kutiririka kwenye maisha yao na kudhihirisha kwenye maisha yao. Ni hivyo au? Amen. Sawa. Jamani, tupumzike kidogo. Alafu tutaendelea na Wagalatia